Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameishukia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa kuwakumbatia viongozi ambao hawastahili kuwa viongozi, huku walioko chini wakiendelea kuwakandamiza. Na hii imetokea hivi karibuni baada ya mafunzo yaliyotolewa kupitia wizara hiyo kubaini kwamba kuna walimu wakuu hata idadi ya wanafunzi wao hawaijui mashuleni. Anaulizwa mwalimu mkuu, una madarasa mangapi? Wanafunzi wangapi wamefaulu? Yeye hajui mpaka amuulize kiongozi wake wa chini. Hivyo akawataka kuacha kuwakumbatia watu hao na kuweka viongozi ambao wanaendana na kasi hii serikali ya awamu ya 8. Hii ni Pwani Habari.
Nataka niwaambie walimu wakuu wa mkoa wa Kusini, kuna programu inakuja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa tutaifanya na mkoa huu wa Kusini. Tumepata wenzetu wanatusaidia, wataalamu ambao wanafundisha walimu wakuu namna ya kumanage pamoja na kusimamia na wao walimu wao. Tulifanya pale Unguja mkoa wa Kusini bure kabisa, gharama zote wanajitolea wenyewe. Lakini tulichokigundua kwa kweli hakikutufurahisha. Lazima niseme kweli. Mwalimu mkuu anaulizwa, mwaka huu shule yako umepasisha wanafunzi wangapi? Hajui. Walofeli wangapi? Hajui. Una wanafunzi wangapi? Hajui. Una walimu wangapi? Hajui. Akamwambia asubiri nipige simu. Sema, are you serious kweli? Huyo anastahili kuwa mwalimu mkuu? Tumewatoa wataalamu kutoka mbali, wanatumia taaluma yao, wanatumia gharama zao, lakini tunayekuja kumfundisha hayuko serious. Nikamwita waziri wa elimu, nikamwambia kaweke walimu wakuu wanaostahiki kuwa walimu wakuu. Nikisema hivyo naeleweka, eh? Nenda kaweke mwalimu mkuu anayestahiki kuwa mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu haiwezekani. Mimi sasa hivi ukiniuliza serikali ina wafanyakazi wangapi nitakwambia. Sawa, eh? Ina walimu wangapi nitakwambia. Ina madaktari wangapi nitakwambia. Utumishi tunaajiri wangapi nitakwambia. Mshahara tunatumia kiasi gani nitakwambia. Makusanyo tunakusanya kiasi gani nitakwambia. Watalii wanaingia wangapi nitakwambia. Mimi mmoja tu. Lakini haiwezekani. Mwalimu mkuu kawa kama figa. Kumbe pale chini kuna mtu anafanya kazi vizuri zaidi kuliko wewe. Huyo ndo anastahili kuwa mwalimu mkuu. Dr. Mwinyi oye.
Oye.
Nimelisema hili walimu wakuu ili twende tukasimamie uwajibikaji. Wako walimu wanakuja shule nje ya muda, wanachelewa. Wako walimu wanaondoka shule kabla ya muda bila ruhusa. Wako walimu hata ukimwangalia lesson plan hana. Ukienda pale anakupa sababu, jana mtoto wangu alikuwa anaumwa, nikaenda harusini kidogo, nikirudi nikapita kwa babu kula mishikaki, nikatoka hapa nikapita baluni. Hakuna hivyo vitu. Tumekusudia kufanya kazi, twendeni tukafanye kazi. Tuko tayari kusimamia maslahi yenu, lakini na nyinyi lazima muendeleze juhudi, mchape kazi.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.